WanawakeLive inaletwa kwenu na Lupimo Sanitarium Clinic, wataalam wa tiba asili na tiba mbadala.
Wanawake Live. WanawakeLive.
Karibu mtazamaji, hii ni WanawakeLive ndani ya East Africa TV. Kama kawaida yetu tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanawake na watoto wa kike wa Tanzania wanasimama katika jamii, wanakuwa na maendeleo katika jamii, wanaondokana na changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba kwa namna moja au nyingine, wanaweza kushiriki katika kuzitatua changamoto zilizopo mbele yao. Ndio WanawakeLive hiyo. Na msimu huu tumejikita katika kuhakikisha mwanamke anasimama kiuchumi, na tuna imani mwanamke anapokuwa na uchumi imara, familia inaimarika, jamii inaimarika na taifa linaimarika. Nikukaribishe sana kwa hisani kubwa kabisa ya Lupimo Sanitarium Clinic. Hawa ni wataalamu wa tiba asili na tiba mbadala, wanapatikana Dar es Salaam Sinza Mori, wapo Arusha, Mbeya, Iringa, Dodoma na maeneo mengine, bila kusahau Mwanza. Yes, usiende mbali, kama kawaida niko hapa Superwoman kuhakikisha kwamba ndoto yako, malengo yako unaendelea kuyachochea kupitia stori mbalimbali za wanawake wenye uzoefu tofauti.
WanawakeLive.
Karibu, hii ni WanawakeLive iko hewani hivi sasa, na hapa ni kwa ajili ya kuhakikisha wanawake tunasimama kiuchumi. Na muda si mrefu tutakwenda kumsikiliza mwanamke ambaye leo ataweza kutuchochea na kutuhamasisha ili tuweze kukimbizana na ndoto zetu na malengo yetu ya kufikia maendeleo. Lakini kabla, naomba wale ambao wamekuwa wakitamani, wana shauku ya kuweza kuingia katika ujasiriamali, lakini kuna wengine wanataka kujifunza vitu mbalimbali vya kiujasiriamali. Wapo wengine wanatamani kutangaza bidhaa zao, biashara zao ili waweze kukua na kuimarika zaidi kiuchumi. Hiyo ndio kazi yetu. Tumesema sasa hivi nguvu zetu zote tunazielekeza katika kuhakikisha mwanamke anasimama kiuchumi. Kwa hivyo milango iko wazi, tumeanza rasmi, tunawakaribisheni sana, namba zetu zinapita hapo. Tupigie simu ili tuweze kujua unahitaji nini, tutakushauri. Kama unahitaji mafunzo, tutakuunganisha, tutakufundisha, yote yanawezekana. Na tunasema mwanamke akiamua anaweza. Karibu sasa tuweze kwenda kumsikiliza mwanamke mjasiriamali ambaye somo kubwa analotufundisha leo, wakina mama tulio wengi, tuache kukariri biashara. Tusifanye biashara kwa sababu shoga yako, rafiki yako, jirani yako amefungua biashara fulani na wewe unafungua. Anatengeneza sabuni na wewe unatengeneza. Ana botiki na wewe unaenda kuanzisha botiki. Ana saluni na wewe unaanzisha saluni. Wakati mwingine ni vyema katika biashara tukawa wabunifu. Karibu, na imani utabadilika, na imani hautakuwa kama ulivyo, na imani siku za mbele na wewe utakuwa sehemu fulani ukiwa umefanya kitu kikubwa kwenye jamii cha utofauti.
Naitwa Judith Sarungi, ni mjasiriamali mkubwa kutoka Chanika. Ninajishughulisha na vitu mbalimbali. Cha kwanza kabisa, mimi kama mwanamke mjasiriamali nilikaa chini, nikatafakari, nikaangalia hali ya maisha, nikatumia akili, nikaangalia katika jamii yangu inayonizunguka ni kitu gani ambacho kinaweza kikanifanya mimi nikatengeneza, lakini pia nikapata wateja. Nikafikiria kwa kina, nikaamua kutengeneza manukato ya chooni. Na hii manukato ya chooni nilianza kuitengeneza baada ya kufanya research kwa kina. Wanawake wengi wamebezi kwenye kutengeneza sabuni, wamebezi kwenye kutengeneza dawa za chooni. Sasa nikaona na mimi nikiingia kwenye sabuni na wateja ni wale wale ndakosa soko. Nikaamua moja kwa moja kuingia kwenye manukato ya chooni kwa sababu nikajua kwamba manukato ya chooni ni kitu ambacho ni muhimu katika jamii, ni kitu ambacho kinahitajika hasa kwa yule mwanamke ambaye ni msafi, mstaarabu na anaipenda nyumba yake, lazima atanunua manukato ya chooni.
Mtazamaji, tunaye Bi Judith, yeye ni mjasiriamali, mwanamke mbunifu katika swala zima la ujasiriamali. Sasa hivi ningependa umsikilize kwa makini, tena kwa makini kweli, kwa sababu hapa ndipo ambapo anatofautiana na wajasiriamali walio wengi.
Na kweli kupitia manukato ya chooni biashara hii imeendelea vizuri, imekubalika katika jamii, watu wameipenda, watu wameipokea, kwa hiyo inafanya vizuri katika soko.
Yeye alihudhuria mafunzo kama wengi tunavyofanya, lakini ilikuwaje akaja na wazo tofauti?
Nimehudhuria semina nyingi za ujasiriamali, ikiwepo mjasiriamali kwanza, nikahudhuria ujasiriamali kwa kwa nani ujasiriamali pale Chang'ombe, Tabata na sehemu nyingi mbalimbali, lakini sikuweza kupata mwalimu ambaye aliweza kufundisha manukato ya chooni. Mimi nilipokaa na kutafakari kwa kina, nilipoona kwamba hiki kitu kama kinawezekana, nilitoka moja kwa moja nikaenda nyumbani kwa mwalimu wa ujasiriamali nikamuuliza, nikifanya 1 2 3 kitaleta kitu gani? Mimi nataka kutengeneza kitu cha tofauti na kile ambacho kimezoeleka katika jamii. Kweli mwalimu alikaa chini akaformulate vile vitu nilivyokuwa nimemtajia, akatengeneza, tukapata manukato ya chooni. Ndio hii manukato ambayo iko sokoni sasa hivi, watu wengi wameikubali, watu wengi wanaitumia na inafanya vizuri. Na kwa hali nzuri ya choo chako, tumia manukato nzuri ya Jensi Product. Baada ya kuhudhuria semina nyingi mbalimbali, na hii yote mwanamke katika kutafuta ili at least na wewe uwe na kipato katika familia, nimeendelea kuhudhuria semina mbalimbali, lakini nikakutana na kitu ambacho mimi nikaona kwamba bado sio wazo langu. Vile vitu ambavyo tulikuwa tunajifunza kwenye semina mbalimbali, vitu vingi watu wanavifanya. Alafu unaweza kukuta katika mtaa mmoja wanawake 6, 7, 8 wote wanafanya kitu kimoja, na kile kitu unachokitengeneza mteja ni huyo huyo mwanamke. Sasa kama nyumba tatu unatengeneza sabuni, nyumba ya 4 ndio mteja, utaenda kumuuzia nani? Nikaona bado ni ngumu. Nikakaa chini nikafikiria ni kitu gani nakiweza kukifanya ambacho kitanisaidia kuongeza pato la familia, na vile vile kama mimi mwanamke ikanipeleka mbele, nikaweza kujisimamia mimi mwenyewe mwanamke katika kukidhi mahitaji yangu na ya familia. Nikakaa chini nikatafakari, nikaona kwamba vitu vingi vinafanyika. Kwa mfano kama dawa za chooni watu wengi wanazitengeneza, sabuni za maji watu wengi wanazitengeneza. Mimi nifanye kitu gani? Nilivyowaza kuhusu nikichanganya, nikichukua white oil nikachanganya na flavor yoyote, nikachanganya na kitu kingine, nikitengeneza hiki kitu hakiwezi kikawa kitu, kwa sababu nilikuwa nakusudia, kwa sababu mimi binafsi ni mama, lakini pia napenda usafi wa choo, kwa sababu choo, nyumba bila choo hiyo sio nyumba. Choo kinapokuwa kiko vizuri, kinavutia, kinaleta ladha, hata kama ukiwa na wageni unakuwa huko una furaha, yani uhisi kitu kama kimekubana. Kwa hiyo nilipotafakari kwa kina nikasema pamoja na kipenda choo, lakini vile vile itakuwa inaniongezea kipato katika familia. Nikaamua kwenda kwa mwalimu, nikaenda nikakaa naye chini, nikamwambia mwalimu, mimi nina idea 1 2 3. Mwalimu akanisikiliza akasema ngoja tufanye kwanza research juu ya hivi vitu tuone kama itawezekana. Kweli tukaenda mpaka duka la mjasiriamali, tukanunua zile product kidogo kidogo, tukajaribu kutengeneza kitu, tukaona ile kitu inakuja. Baada ya kutengeneza tukaanza kutumia kama wenyewe kwanza nyumbani kuona kwamba je, hii inafaa kwa matumizi. Baada hapo nikaanza biashara. Kwa hiyo mimi nataka kumtia moyo mwanamke, na vile vile nataka kumpa ujasiri mwanamke kwamba anaweza kukifanya kitu cha tofauti cha kwake yeye mwenyewe na sio kitu cha kukopi. Usisubiri fulani amefanya, labda nauza uji, na wewe kesho ukanunua uji, na wewe ukatengeneza uji unauza uji. Biashara uangalie na eneo ambalo ulipo kwamba je, nikifanya hiki kitu ninaweza nikapata maslahi? Nikifanya hiki kitu ninaweza nikapata faida? Lengo kwamba ni kujikimu katika maisha, na lengo kwamba kumfanya mwanamke aweze kusimama mwenyewe. Na mimi binafsi ninasema kwamba wanawake sisi tukiamua tunaweza. Mimi hapa nilipofika si kwamba ndo nimefika. Ninawaza kufanya vitu vingi vya kiubunifu na vitu vya kipekee yangu ambavyo vikiingia sokoni hata mwingine akifanya basi afanye kopi kutoka kwangu, sio mimi nifanye kukopi kutoka kwa mtu mwingine.
Wanawake Live.
Hii ni WanawakeLive ndani ya East Africa TV. Msimu wetu ni kuhakikisha wanawake wanasimama kiuchumi, na tunaongozwa na kampeni kubwa kabisa ya Mwanamke Piga Kazi. Hivi sasa tumefungua milango kwa ajili ya kuhakikisha wanawake wanajifunza masuala ya ujasiriamali, lakini zaidi ya hapo wenye bidhaa zao wanaweza kuzitangaza, wanaweza kupanua masoko yao. Kwa hiyo hiyo ndio shughuli kubwa ambayo kwa sasa tumejikita kwayo. Na leo tunaye Bi Judith, yeye ni mwanamke mjasiriamali, mbunifu, alienda mbali zaidi, akawaza kuja na kitu cha tofauti. Wote tumemsikia, tumeendelea kuhamasika, tumejifunza, lakini bado anaendelea kutufundisha. Sasa hivi anakwenda kushare na sisi changamoto zake. Ama kwa hakika kila mmoja ana changamoto katika biashara yake, katika shughuli yake, katika ujasiriamali wowote anaoufanya. Lakini kinachotutofautisha ni vipi unaweza ukapambana na changamoto zinazokukuta.
Changamoto za Bi Judith hazitofautiani na za kwangu na za kwako wewe. Tofauti zetu tu ni jinsi ambavyo tunazichukulia. Kwa hiyo naomba uwe makini sana unapomfuatilia kwenye swala zima la changamoto, na hapo ndio hasa pa kujifunza zaidi na zaidi. Karibu
Changamoto ziko nyingi. Changamoto ya kwanza, wakati nafikiria wazo hili la kutengeneza perfume ya chooni, nilipokuwa nimemwambia tu mtu mwingine kwamba mimi nafikiria kitu kama hiki, akasema haitawezekana, nani kakufundisha? Lakini mimi binafsi nilifikiria na nikasema kwamba itawezekana, kwa sababu kile kitu mimi nikaamua kusema kwamba itasimama, kwa sababu wale waliotengeneza, walioplani kutengeneza madawa ya chooni, kuna vitu walivichanganya mpaka ikatokea dawa ya chooni. Na mimi hiki kitu ambacho nakiona kama kinawezekana kwangu, lazima kitawezekana. Ndio maana nikatoka nikaenda kwa mtaalamu, mwalimu wa ujasiriamali, nikakaa naye chini. Na nilipofika kwa mwalimu, naye kwa mara ya kwanza kidogo alipokea kwa kusita sita, lakini mimi sikuchoka, nimerudi kwa mwalimu kama mara tatu. Mwishoni ndo tukaenda kwenye duka la ujasiriamali, tukatafuta zile product, tukaanza kwanza kwa kufanya kama nani kwa majaribio, tukaona kwamba imekaa vizuri, ndipo nilipoanza na mimi kunyanyuka na kufanya. Lakini pamoja na kufanya hizo nani kutengeneza hiyo product yangu, bado kuna changamoto vile vile. Masoko, muda mwingine unaweza kupata masoko, watu wengi wanazihitaji product, lakini bado sijapata ule usajili wa kudumu. Sijaenda BRELA, nilianza process BRELA, lakini unakuta kwamba mtaji umekuwa beli na kuto kujua vitu vingi na yenyewe inakuwa ni shida. Alafu vile vile bado natumia mkono kufanya vitu vyangu vyote. Najaza kwa kutumia mkono, nakoroga kwa kutumia mwiko na kutumia ndoo. Kwa hiyo hata ule ufanisi wangu wa kazi bado unakuwa ni mdogo sana, kwa sababu siwezi kulifikia soko nikatengeneza product nyingi kwa wakati mmoja, kwa sababu bado sijapata kitendea kazi.
mtazamaji. Licha ya hiyo changamoto kubwa sana ambayo kama nilivyokuambia wengi tunakutana nayo ya kukatishwa tamaa, lakini Bi Judith yeye aliweza kupambana nayo, na ndio maana leo product yake, bidhaa yake ameweza kuitoa. Sasa ipo changamoto nyingine ambayo ni muhimu sana kwa wajasiriamali, lakini kwa bahati mbaya sana wengi huwa tunaipuuzia. Je, ni changamoto gani hiyo?
Changamoto nyingine ambayo nilikutana nayo kupitia hii biashara yangu, na sikuiona kama ni changamoto kwa sababu nilikuwa naifanya kienyeji yenyeji, mimi nilikuwa naendelea nikijua kwamba ninakuza jina langu, kumbe nakuza jina la mtu mwingine ambaye ameshasajili hilo jina. Baada ya kwenda kwenye usajili nikakutana na hilo jina kwamba kuna mtu ameshalisajili. Ikabidi nirudi nikae nyumbani nikiwa nimechoka, nikifikiria tena ninafanya nini. Nikakaa nikafikiri, nikasema kwa sababu mawazo yangu bado ni pale pale kufika kimataifa na nahitaji kuwa na kampuni nikiproduce vitu vingi, nikasema basi nitatoka na jina la Jensi Product. Nikaenda kule, nimeanza usajili na kutafuta barcode, na niko kwenye process za kupata barcode kupitia jina jipya la Jensi Product na kampeni ya mwanamke piga kazi. Ndipo nilipotambulika rasmi na product yangu ikaonekana pale, na ndipo nilipopata mawazo mbalimbali kupitia ile product baada ya kuonekana kwa Watanzania. Walipojaribu kuitumia wako waliokuwa wanatoa mawazo, na ikanifanya kwamba mimi mpaka kufika hapa leo. Na hata ukija kuangalia product yangu ya kwanza ilikuwa inafahamika kama BN Toilet Perfume. Lakini baada ya kupokea maoni mengi ya Watanzania na mimi baada ya kupata moyo kupitia ile semina, kupitia Wanawake Piga Kazi na Joyce Kiria, ikanitia nguvu mpya, nikasimama kama mwanamke, nikaanza kufuatilia usajili kwenye trademark, nikakuta ile BN imesajiliwa na mtu mwingine anaitumia. Nikakaa chini nikasema pamoja na hicho kizuizi, mimi bado sitashindwa kufanya kazi. Nikatoka nikafikiria, kwa sababu nina mpango wa kufungua kuwa na kampuni ya kwangu. Nikakaa chini nikapata Jensi Product. Kwa hiyo naitambulisha rasmi bidhaa yangu ya Jensi Product kwa Tanzania.
Mtazamaji, Bi Judith Sarungi ni mwanamke ambaye tunaweza kusema amethubutu, ameweza, ameamua na tuna imani atafika mbali zaidi.
Mwipo.
Akiwa anaendelea na shughuli zake, akiwa anaendelea kupigania ndoto zake na maendeleo yake, je, ana yapi ya kuzungumza na wanawake wa Tanzania?
Mimi nataka kuzungumza na mwanamke Mtanzania na East Africa yote anayenitazama mimi Judith Sarungi kwa muda huu na saa hii. Unapokuwa na wazo lako, ukaona wazo lako kwamba naweza nikalisimamia wazo langu na nikafanya kitu ambacho kitanipa manufaa, usisikilize maneno ya watu ambayo anaweza akakurudisha nyuma.
Na wanawake wengi wanarudi nyuma kwa sababu ya hofu. Anaweza kaa na wazo mwingine akasema ila haiwezekani, naye anarudi nyuma akijua kwamba haiwezekani. Mwanamke, simama na wazo lako, usiogope. Pambana mpaka ufike mahali useme kwamba hili wazo mwanzoni ilikuwa kama ni changamoto, lakini leo linaniletea faida katika familia. Mimi napenda vile vile kuzungumza na mwanamke. Mimi binafsi katika familia sina kile kikubwa sana ninachokikosa kwa mume, lakini nikasema pamoja na kwa mume ninapata, nisimame nifanye vitu ambavyo ninafanya kwa mikono yangu, ninaweza kuwa na maamuzi, sio maamuzi ya kumwingilia maamuzi ya mwanaume, lakini ninaweza kufanya kitu katika familia na mimi nikaonekana katika jamii mwanamke nimeweza kusimama na kufanya kitu. Na pamoja na hilo la kutengeneza product, mimi kama mwanamke nafanya UMC, ninapamba kumbi, ninatengeneza keki, vile vile ninakodisha hata mamedsi kama ukiwa na harusi. Lingine nalotaka kuwahusia wanawake, ukisikia semina mwanamke piga kazi, usikae nyumbani. Toka ukakutane na wanawake wenzio ukamsikilize Joyce Kiria anasema nini. Mimi mwanamke mnaoniona leo, baada ya miezi 6 mtaniona mwanamke mwingine kabisa, maana nimepata maarifa mengi, ni jinsi gani ya kutafuta fursa, ni jinsi gani ya kutafuta masoko, na ni jinsi gani ya kuweza kutunza mtaji wangu. Kwa hiyo sioni kizuizi kitakachonifanya mimi kurudi nyuma zaidi ya kusonga mbele. Mwanamke, jichanganye na yule mwenye mawazo mazuri. Mawazo ya vibarazani yaache, ya kusaidii. Ukiwa unataka product ya agency product, wasiliana na mimi moja kwa moja kupitia namba zangu hizo, utanipata na tutaendelea kufanya kazi. Mwanamke, piga kazi, changia uchumi wa familia.
Wanawake Live.
Siku zote ndani ya Wanawake Live tunaamini mwanamke akiamua anaweza, na hiyo ndio kauli mbiu yetu. Na kiukweli tunasema ndio kuna uwezeshaji wa namna mbalimbali, lakini lazima wewe kama mwanamke utazame unaposema mwanamke akiwezeshwa anaweza kwa staili gani. Matokeo yake wengi bado mmelala, wengi tunasubiri kuja kuwezeshwa. Kwa hiyo tujitahidi sana kuamua, kama ambavyo tumemwona dada yetu Judith leo ameamua na ameweza. Tena amechukua hatua za ziada, kwa maana ya kila ambacho alikuwa anafundishwa kila siku hakuridhika nacho. Kwa nini we ushindwe? Basi kama unatamani kufanya shughuli yoyote ya ujasiriamali, pengine kuna mahali umekwama, unahitaji mawazo, unahitaji kujifunza jambo fulani, wasiliana nasi. Lakini vile vile kama unahitaji kutangaza bidhaa yako ambayo tayari umeshatengeneza bidhaa nzuri, au unataka ipate ushauri zaidi izidi kuwa bora, kwa sababu tungependa wanawake wafanye biashara bora, sio ili mradi biashara, bali tufanye biashara bora. Kwa hiyo tunakukaribisha, namba zetu zimekuwa zikipita hapo, wasiliana nasi ili tuweze kukaa pamoja na kupeleka maendeleo ya wanawake mbele. Sawa. Jambo lingine la msingi na muhimu ambalo ningependa kukufahamisha siku ya leo ni kwamba Wanawake Live kupitia kampeni ya Mwanamke Piga Kazi tunakuandalia tamasha kubwa. Ni tamasha ambalo litakuwa gulio la wanawake, litakuwa maonyesho ya biashara za wanawake, kwa sababu tunaamini mpaka sasa toka tumeanza wanawake wengi wameboresha bidhaa zao, wengi wametengeneza bidhaa zao. Kwa hiyo tunataka tuwe na soko, tutengeneze soko letu ambalo tutaweza kuwa tukifanya biashara mahali hapo. Ni tamasha la wanawake ambalo linakujia hivi karibuni. Lakini vile vile kama utakumbuka, maeneo tuliyopita tumekutana na changamoto za aina mbalimbali, za taasisi za fedha, za masuala ya ardhi. Wanawake wengine wana ardhi lakini wanashindwa kuzitumia kwa ajili ya kukopea mikopo. Tumekuwa na changamoto nyingine mbalimbali. Siku hiyo ya tamasha pia itakuwa ni jukwaa la kuweza kupata ufafanuzi kutoka kwa hizi taasisi zinazohusika. Tunajua pia kuna wasajili wa biashara zetu, tunajua na wao wanayo mambo ya kutuambia, kwa sababu kuna wanawake wengi kama ulivyosikia dada yetu ameanzisha biashara yake, ameanza kutangaza jina, maskini ya Mungu, kumbe jina lina wenyewe. Kwa hiyo vitu kama hivyo tusingependa viendelee, na tutakutana na wadau ambao watazidi kutusaidia zaidi. Ni siku ya tamasha la wanawake la Mwanamke Piga Kazi. Ni wapi, ni lini? Tafadhali usikae mbali na Wanawake Live. Alright? Niwashukuru sana sana wadhamini wetu.
Lupimo Sanitarium Clinic. Hawa ni wataalamu wa tiba asili na tiba mbadala, wanapatikana Dar es Salaam Tanzania, Sinza Mori, wako Arusha, Dodoma, Mwanza, Mbeya, Iringa na maeneo mengine. Ukihitaji huduma za afya, tafadhali kwa tiba mbadala na tiba asili, pale ndio umefika. Tunawashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi. Leo naomba nikuache na masuperwoman, wanawake ambao kwa namna moja au nyingine wamekutana na changamoto, lakini hawakukata tamaa, hawakurudi nyuma, walisonga mbele. Na kushangaa wewe ambaye umekaa, sijui unasubiri nini. Kiru itakula kwako aisecha langu, itakula kwako mazima. Changamka. Haya, wasikilize hao walioweza, ila na wewe ukiamua unaweza.
Watanzania wenzangu, naomba wote tujue kwa pamoja kwamba watu wenye ulemavu kama mimi sio kukatiwa tamaa. Wewe ambaye una ulemavu kama mimi, wewe sio kujikatia tamaa. Usikubali kukata tamaa kabisa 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 kabisa. Kutokukata tamaa kunaanzia ngazi za chini sana. Kwa mfano, watu wanaambiwa kunywa maji. Kunywa maji, kwa ukiambiwa kunywa maji ukakataa kunywa maji, umekata tamaa, unawatesa watu wengi sana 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 sana. Kwa hiyo unaanza katika vitu vidogo vidogo hivyo, shirikiana, watu wanaokusaidia, kubali wakusaidie. Vitu vya kufanya ni vingi na unavijua wewe. Wewe pekee ukikubali kusaidiwa, ukianza chochote, watu wanauitikia, watu watakusaidia sana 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 sana.
Mimi jina langu naitwa Betty Kahindi, ni mzaliwa wa Machame. Umri wangu na miaka 66. Mungu amenijalia watoto watano. Ninamshukuru Mungu kwa umri wangu kwa sababu kuna wazee kama mimi ambao wanapenda kukaa tu nyumbani kuletewa na watoto. Kina mama, kina bibi tulio majumbani, wengine tunategemea, tusiwe tegemezi sana kwa watoto. Tujaribu na watoto nao watutegemee kidogo. Haya mambo yako mengi sana katika familia zetu, na ndiyo yanaharibu nyumba zetu. Ndoa nyingi hazidumu. Unasikia ni mama mkwe, ni mama mkwe, ni mama mkwe. Inatokana kwa sababu ndogo ndogo hizo ambazo hazina misingi. Ukilima bustani hapo, ukiuza mchicha, si unapata sukari ile ya kilo 1. Mimi nafanya kazi, mimi ni executive housekeeper. Nilisoma miaka mingi iliyopita, nikakaa nikafanya kazi miaka mingi, nikarudi nyumbani, lakini nimeona kwa sababu sasa sitaki kutegemea watoto, sitaki wale watoto nianze kulaani watoto, nikaanza tena kufanya kazi.
Mimi naitwa Faustina Urasa au Mama Tunu. Nilipata ajali ya gari miaka 16 iliyopita, nikaumia uti wa mgongo na nikaambiwa kwamba sitaweza kutembea tena. Na kwa muda wa miaka 16 nimekuwa nikitembea kwa kutumia wheelchair. Nilipitia changamoto nyingi sana katika maisha yangu na nilifikiria ndo mwisho wa maisha yangu. Nilijitahidi, nikamtumikia Mungu, nikamtumaini Mungu na nikaa nafanya kazi kwa bidii. Pamoja na changamoto zote hizo nilizopitia nyingi mno, Mungu ameniwezesha, nimejenga nyumba na nimenunua gari pia. Ujumbe wangu kwa wanawake wenzangu ni kwamba tusikate tamaa. Je, ni changamoto gani unayopitia hapo ulipo? Umekata tamaa? Mimi nakwambia usikate tamaa. Maisha yapo, ni lazima usonge mbele.
WanawakeLive inaletwa kwenu na Lupimo Sanitarium Clinic, wataalam wa tiba asili na tiba mbadala.